Huu ninawalika wote mabibi na mabwana, wageni wetu walikwa, tumewapenda sana. Hebu ujipigie mwenyewe kwanza makofi. Wewe ambao uko mahali hapa unaacha shughuli zako zote kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Haleluya! Haujapoteza, haujapoteza. Haleluya! Hakuna aliyepoteza muda. Tumebarikiwa na muda ni wa Bwana. Haleluya! Ninazidi kuendelea kunyenyekea mbele zenu na kuendelea kuwashukuru. Tumeona upendo wenu wachungaji, askofu. Hakika Mungu ni Bwana. Tunashukuru uwepo wa watumishi wa Mungu, watumishi wa Mungu kutoka mbali kwa ajili ya kutubariki sisi wa Tanzania. Haleluya. Biblia inasema neno inayotoka mbali ni neno lenye kubarikiwa. Hakika tumebarikiwa wiki nzima. Haleluya. Nimejazwa na furaha tele moyoni mwangu na siwezi nikaongea yote na kuyamaliza. Kwa muda na wakati huu ninamwalika Baba, na anapopita mahali hapa uniazime tu makofi yako kwa ajili ya utukufu wa Bwana.
Hallelujah. Hallelujah. Praise God.
Mungu asifiwe.
I greet all of you in the name of Jesus.
Na wasalimu nyote kwa jina la Yesu.
It is my pleasure to have you today.
Ni furaha yangu kuwa na wewe hapa leo.
Today is the celebration day.
Leo ni siku ya kusherehekea.
Hallelujah. I know we have been taught a lot of things since we started last Sunday.
Najua tumefundishwa mambo mengi tangu tulipoanza Jumapili iliyopita.
This day could be just for celebration, praising and worship, shouting hallelujah for the glory of the King of Kings.
Na siku ya leo inaweza ikawa ni siku tu ya kushangilia, kusherehekea, kupaza sauti yako na kumshangilia Bwana wa.
That's why all of us are feeling to celebrate up tomorrow.
Ndio maana wengi wetu tuna hamu ya kushangilia hadi kesho.
Let me say this was a wonderful occasion to us.
Na niseme kwamba hii ilikuwa ni fursa njema sana kwetu.
And this is also a good news for us.
Na hii pia ni habari njema kwetu.
I know each one of us wanted this one to be continuously like this.
Najua kila mmoja wetu alitaka haya yaendelee hivi hivi kama yalivyo.
I appreciate your presence,
Nafurahia uwepo wako.
choirs,
Waimbaji, kwaya
and our guest speakers from out of Tanzania,
na wanenaji wetu, wageni wetu toka nje ya Tanzania
and our guests from Morogoro and Mbeya.
na wageni wetu toka Morogoro na Mbeya.
I have a pleasure now also to appreciate the presence of my bishop of our community.
Na pia nafurahia uwepo wa askofu wa jamii yetu.
I want our Bishop Moma to stand up and Mama to stand up to wave.
Nataka askofu huyo na mama wasimame watupungie mkono.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
This is our Bishop of Calvary, Tanzania Calvary Tabernacle Church.
Na huyu ni askofu wetu wa kanisa la Tanzania Calvary Tabernacle Church.
He is also a diplomat.
Na pia ni balozi.
So I appreciate the presence of all pastors.
Kwa hiyo nafurahia uwepo wa wachungaji wote
UPCT,
UPCT,
CPCT, Christocrats,
CPCT, Wanakristokrasia
and Christocrats.
na Wanakristokrasia.
Hallelujah.
Haleluya.
Our chairman also from DRC, Pastor Piero, to stand up.
Na pia nakwenda kumtambulisha mwenyekiti wetu wa Kristokrasia kutoka Kongo asimame.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
This is Pastor Piero.
Huyu ni mchungaji Piero,
He's in Congo.
yuko kule Kongo.
He's not alone.
Yeye hayuko peke yake.
He's working with our coordinator, Pastor Dr. Willie Balebela. You may stand up and wave.
Anafanya kazi pamoja na mratibu Dr.
Hallelujah.
Willie.
We have a big team in DRC.
Tuna timu kubwa kule Kongo.
You may sit down.
Unaweza ukaketi.
We have also one of our advisor and wise man, the way I can just title it like that, understand, is Bishop Andre Chim. You may stand up and wave.
Tuna mshauri wetu ambaye ndio naweza nikaweka hivyo, ni
From South Africa.
Na pia tuna mwanakristokrasia kutoka Afrika ya Kusini.
He's a chairman in South Africa.
Yeye ndio mwenyekiti kule Afrika ya Kusini. Anaitwa Jerome.
Christocrat. Hallelujah.
Haleluya.
So we have another Christocrat from Nairobi.
Pia tuna mwanakristokrasia kutoka Nairobi.
It's Dr. Frank Biela,
Yeye anaitwa Dr. Frank Biela.
a great supporter of this ministry.
Yeye amekuwa akitegemeza sana hii huduma.
He's one of the cornerstone.
Yeye ni mmoja ya jiwe kuwa nguzo.
Most of you people, you know him.
Wengi wenu mnamfahamu.
I want him to stand up and to wave.
Nataka asimame atupungie mikono. Kutoka Kampala.
Many people, hallelujah.
Haleluya.
This is a powerful man of God.
Huyu ni mtu mkuu wa Mungu.
He's a great man in Kampala.
Yeye ni mtu mkuu sana Kampala.
As we used to say, Christocrat, we are not small, we are greater, and we are greatly.
Kama tunavyosema wanakristokrasia kwamba wewe sio mdogo, wewe ni mkuu, ni mkuu zaidi.
So I wanted just to present these people.
Nilitaka tu kuwatambulisha hawa watu.
I know all of you, you are Christocrat and you are greater. You have to rule and have dominion. That's why you are here.
Na nyie wote ni wanakristokrasia na ni wakuu, lazima mtawale na muwe na mamlaka.
Let me appreciate again the presence of Pastor Tony. This is another Christocrat from DRC. Stand up and wave, Pastor Anthony. Hallelujah. God bless you.
Nitambua uwepo wa mchungaji Antoni, mwanakristokrasia kutoka Kongo pia.
Those are the new Christocrats joining our platform.
Hawa ni wanakristokrasia wapya wanajiunga kwenye jukwaa letu.
We are how the Christocrat is expanding.
Tena nitambua wanakristokrasia kutoka Morogoro wasimame na mama Yasini.
Amen. All the team from Mbeya to stand up. A powerful choir from Mbeya, you are amazing. So stand up and wave.
Nataka timu yote kwaya kubwa nzuri kutoka Kenya, kutoka Mbeya.
Let us clap for them. Hallelujah. You are powerful. You are powerful.
Nyinyi ni kwaya nzuri.
Mbeya is a great city. Mbeya is a great city.
Mbeya ni mji mzuri.
Christocracy, which means the governance of Christ, or the governance and rulership of Christ's kingdom.
Na tunakuwa na neno Kristokrasia. Ina maana ambayo ina maana utawala au serikali ya Kristo au utawala wa ufalme wa Kristo.
Let me take it to democracy.
Hebu ngoja niipeleke nikalinganisha na demokrasia.
We have democracy, we have demo, and we have Christ. Demo means people,
Na katika neno demokrasia tuna maneno mawili, demo na krasia. Demo maana yake watu
and the Christ is the system of governance.
na krasia maana yake mfumo wa utawala.
So when you take demo and Christ, you found out it is the governance of people.
Na unapounganisha hayo maneno mawili, demo na krasia, maana yake ni utawala wa watu.
So in democracy, we see people electing a president, electing a leader who is going to respond to all their needs.
Na tunaona katika demokrasia watu wanachagua kiongozi au rais ambaye atatatua matatizo yao yote.
Once that leader fails to fulfill what has promised them, they may change. They say, we don't like him again, we need another one.
Na yule kiongozi anaposhindwa kutimiza matakwa ya watu atasema hatumtaki, tunahitaji mwingine.
And in democracy, people are not satisfied always.
Lakini katika demokrasia watu hawaridhiki kikamilifu.
That's why you see people electing a president today.
Ndio maana unaona watu wanamchagua rais leo,
After one day, others start complaining.
na baada ya siku moja watu wengine wanaanza kulalamika.
Whatever is going to do, people, they want to be satisfied.
Yaani chochote atakachofanya watu hawatatosheka.
And when they are not satisfied, what they want is they want new election.
Na wasiporidhika, kitu atakachotaka ni rais mpya.
That's why you see when people are not satisfied, they say, okay, we are waiting you at the election time.
Ndio maana watu wasiporidhika wanakuambia tunakungoja wakati wa uchaguzi.
Because only Christocracy
Lakini ni kristokrasia pekee
that can satisfy a man.
ndiyo inayoweza kumridhisha mtu.
The rulership and dominion of Jesus Christ within you that can bring satisfaction.
Utawala na mamlaka ya Yesu Kristo ndani yako ndiyo inaweza kuleta hali ya kuridhika.
Otherwise, people, they are, I can say people are stingy. Yeah, they are stingy.
Yaani vinginevyo watu wanakuwa wachoyo
Because they want to fulfill first what they need.
kwa sababu wanataka kutimiza kwanza kile wanachotaka wao.
You know, when we elected somebody, you want first to prove to get his gain.
Unajua, unapomchagua mtu kwanza anataka kupata yale
Christ in is when you receive Christ, he started looking for your profit and benefit, not his own. That's why he has sacrificed himself for your life.
Ndio maana unapozungumzia Kristokrasia, maana yake unapompokea Kristo anaanza kutafuta faida yako wewe.
Hallelujah.
Haleluya.
He did not sin. He did not sin.
Wala hakufanya dhambi, lakini alikufa kwa ajili yako.
But he died for you. He did not took somebody's wife,
Wala kuchukua mke wa mtu,
but he accepted to die for you.
lakini alikubali kufa kwa ajili yako.
Hallelujah.
Haleluya.
Because Christocracy brings satisfaction.
Kwa sababu Kristokrasia inaleta hali ya kuridhika.
That's why we want to live as the true believers into kingdom governance.
Ndio maana tunataka kuishi kama waumini wa kweli katika utawala wa ufalme.
You are a Christocrat.
Wewe ni mwana Kristokrasia,
Don't fear anymore.
usiogope tena.
God is with you.
Mungu yuko pamoja na wewe,
And the kingdom you are serving,
na ufalme tunaotumikia
it's not coming from this world.
hautoki katika dunia hii.
His kingdom is Please give good hands for the glory of the King of Kings.
Wakati anakuja, mpigie makofi makubwa mengi.
Hallelujah. Amen.
Amen.
Thank you, Pastor Kapeta. Can you give him another hand of clap, praise?
Asante Mchungaji Kapeta.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We are going to be talking about the self-actualization or the actualization of Christocracy.
Na tunakwenda kuzungumzia ile hali ya kutambua au kujitambua katika Kristokrasia.
God created man as the crown glory of his creation.
Yaani Mungu alimuumba mwanadamu kama kiumbe bora cha uumbaji wake.
God intended.
Mungu alikusudia.
That's why when he says in his word,
Ndio maana anaposema katika neno lake
in Genesis chapter 1 and verse 26, 27,
kwenye Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 na 27
he says, let us make man
anasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu.
in our own image. And verse 28 says,
Na mstari wa 28 unasema, mstari wa 27
27, he says, and God blessed them.
inasema, na Mungu akawabariki,
And he also said they will multiply,
na pia akasema watazidishwa,
they will plenish,
wataijaza nchi,
they will subdue,
wataitiisha nchi
and they will take dominion.
na watatawala.
You notice that God never said that let us have dominion.
Lakini unaweza ukaona Mungu akusema na tutawale.
Because if God had said that let us have dominion, that meant that God was going to share this dominion with man.
Na kama Mungu angesema na tutawale, maana yake angekwenda kutawala pamoja na wanadamu.
God said, let us make man. He never said, let us make dominion.
Mungu alisema na tumuumbe mtu, hakusema na tutawale.
He said, let them have dominion.
Akasema na wakatawale.
If God wanted to participate,
Kama Mungu alitaka kushiriki,
he would have had access on earth anytime he wanted.
angeliweza kuwa na nafasi wakati wote anapotaka.
But he said, let them have dominion.
Lakini alisema, akasema wakatawale.
That means that man was given the whole mandate of having dominion.
Hiyo ina maana mwanadamu alipewa fursa kamili ya kutawala.
And if God wanted to come on earth,
Na kama Mungu angetaka kuja duniani,
he's going to come through man.
angekuja kupitia mwanadamu,
His crown glory of creation.
yaani kiumbe bora cha uumbaji wake.
God intended that he will have a representative on earth
Mungu alikusudia awe na mwakilishi duniani ambaye anaweza kumtumia kuonyesha, kudhihirisha uwezo wake.
who he can use to demonstrate his power. God had a plan before even the creation of the world
Mungu alikuwa na mpango kabla hata ya uumbaji wa ulimwengu
that he will have a representative on earth
kwamba atakuwa na mwakilishi duniani
who can be the crown glory of his creation,
ambaye ndiye kiumbe bora cha uumbaji wake,
that can
Kwa hiyo Mungu alimpa mamlaka mwanadamu, kiumbe bora, kiumbe chake bora kutawala.
Now, when you talk about the self-actualization of Christocracy,
Tunapozungumzia ile hali ya kujitambua katika Kristokrasia,
we are talking about global food production in Africa.
tunazungumzia ile uzalishaji wa chakula Afrika.
If you want to answer solutions in Africa,
Kama unataka majibu hapa Afrika,
you must be thinking about producing food on a global basis.
lazima ufikirie namna ya kuzalisha chakula katika kiwango cha kidunia.
What I would call global food production.
Ninachoweza kukiita uzalishaji wa kiwango cha dunia.
So the actualization of Christocracy
Ile hali ya kujitambua katika Kristokrasia iko katika hatua nne, iko katika ngazi nne.
is in four levels. Four levels. One, food production.
Ya kwanza, uzalishaji wa chakula.
Human beings are lacking food everywhere.
Wanadamu wamepungukiwa chakula kila mahali.
Human beings cannot survive without food.
Wanadamu hawawezi kuishi bila chakula.
If you want to make money, think about global food production.
Kama unataka kuwa kutengeneza pesa, fikiria uzalishaji wa kidunia, wa kiulimwengu wa chakula.
We are talking about dominion, we are talking about governance, we are talking about leadership, we are talking about Christocracy. You must be able to govern the world.
Tunapozungumzia kuhusu utawala, mamlaka, Kristokrasia, basi lazima uweze kutawala dunia.
How can we in Tanzania eat rice from China?
Sisi wa Tanzania tunawezaje kula mchele unaotoka China?
You can't even manufacture a needle.
Hata huwezi kuzalisha sindano,
You can't manufacture even a small, maybe anything small or something like that.
huwezi hata kuzalisha hata kitu kidogo kabisa.
Thank God for the few things that have been manufactured in Tanzania.
Tunamshukuru Mungu kwa vitu vichache vinavyozalishwa Tanzania,
But God is about to raise another move of people
lakini Mungu anakaribia kuinua watu wa kufanya mambo ya tofauti,
that are going to look at the world differently.
ambao watautazama ulimwengu kwa namna ya tofauti.
The problem is not God.
Tatizo sio Mungu,
The problem is your perception.
tatizo ni mtazamo wako.
Perception is how you see things.
Mtazamo jinsi unavyoona mambo.
Number two of the actualization of Christocracy
Jambo la pili katika kujitambua katika Kristokrasia
is real estate. Real estate.
ni katika ujengaji wa majumba.
Hallelujah. The Bible says, let us make man.
Biblia inasema na tumfanye mtu.
Verse 27 of Genesis chapter 1, it says, let us bless him.
Katika kitabu sura ya 27 ya kitabu cha Mwanzo mstari wa kwanza inasema na tumbariki.
Bless him in what?
Yaani sura ya kwanza mstari wa 27 abarikiwe.
Let us multiply, be, multiply, multiply what?
Abarikiwe katika nini? Azidishwe katika nini?
So people that are going to be rich in Tanzania,
Watu ambao watakuwa matajiri Tanzania,
Congo, Uganda, and Africa,
Kongo, Uganda na Afrika,
are men and women that are going to invest in real estate.
na ni wanaume na wanawake ambao watawekeza katika ule ujenzi wa majumba.
That's another problem of humanity.
Hilo ndio tatizo lingine la wanadamu.
Human being needs food.
Wanadamu wanahitaji chakula,
Human being needs where to stay.
wanahitaji pia mahali pa kukaa.
So if you are to understand the actualization of Christocracy,
Kama unataka kutambua ile hali ya kujitambua katika Kristokrasia,
number one, you think about global food production.
jambo la kwanza lazima ufikirie uzalishaji wa chakula kiwango cha dunia, na jambo la pili fikiria kuhusu ujenzi wa majumba, na jambo la tatu
And number two, you think about real estate. And number three, you must think about Christocratic education.
lazima ufikirie habari ya elimu ya Kikristokrasia.
We don't want our people to go in schools and they brainwash them.
Hatutaki watu wetu waende kwenye shule halafu wakapotoshwa.
In my nation,
Katika taifa langu,
Bishop Muga can witness.
Askofu Muga anaweza akawa shahidi.
In Form 1 or Senior 1, they teach you about 16 subjects. 16 subjects. 16.
Katika yale masomo 16 ya shule, masomo 16,
16. All of them, you don't know even what you're going to use them for.
na hata hujui utayatumia nini hayo masomo yote.
The kingdom of God is not just going to work with the other kingdom. The kingdom of God is parallel.
Unajua ufalme wa Mungu sio swala kwenda kufanya kazi tu na ufalme mwingine. Ufalme wa Mungu unaenda unafanya kazi sambamba.
That means that these kingdoms can never meet
Ina maana hizi falme haziwezi kukutana na kufanya kazi pamoja.
and work together. What I mean by actualization, if we are to see this whole thing of Christocracy coming to pass,
Kama Swala la Kristokrasia likidhihirika, likitimia,
We must answer the questions of food production.
lazima tujibu maswali ya uzalishaji wa chakula,
We must answer the questions of education.
lazima tujibu maswali ya elimu,
We must answer the questions of finance and banking.
lazima tujibu maswali ya fedha na mabenki,
And we must answer the question of real estate.
na lazima tujibu maswali ya kuhusu ujenzi wa majumba. Takiwa kutawala.
Hallelujah.
Haleluya!
I am supposed to rule.
Natakiwa kutawala.
You are supposed to rule.
Unatakiwa kutawala.
God has called you to be a manager.
Mungu amekuita uwe msimamizi.
God has called you to be a supervisor.
Mungu amekuita wewe kusimamia vitu.
God has called us to be rulers.
Mungu ametuita kuwa watawala.
He has called us to be governors.
Ametuita tuwe viongozi.
He has called us to be stewards.
Ametuita tuwe mawakili.
He has called us to be Christocrats.
Ametuita kuwa wanakristokrasia.
He has called us to be ambassadors.
Ametuita kuwa mabalozi.
Where do you fall?
Wewe unaingia wapi?
Bado, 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 bado. Fanya shangwe Bwana, maana yeye anastahili.
La que nous sommes là par cette fête de la Christocratie.
Haleluya.
Aliyekusudia tuwepo katika sherehe kubwa ya Kristokrasia.
Nous disons merci à tous les hommes de Dieu avec qui nous avons partagé cette chaire.
Tunasema asante kwa watumishi wa Mungu wote ambao tumeshiriki nao katika mimbari hii.
Et nous disons merci à tous les hommes de Dieu qui nous ont accompagnés, qui nous ont aimés, qui Dieu bénisse.
Tunasema tena asante na kushukuru watumishi wa Mungu waliotuunga mkono wakiwa nyuma yetu.
Et tous ceux-là qui ont servi cette église, que Dieu bénisse beaucoup
Wote wale waliosimama na kufanya huduma ya namna moja au nyingine katika kanisa hili, Mungu awabariki.
pour votre soutien.
Asanteni sana kanisa nzima kwa kutuunga mkono
La pensée que nous avons marché avec,
na mawazo tunayotembea nayo.
nous avons dit ceci.
Na kupitia mabadiliko tumesema katika kitabu cha Samueli wa kwanza 10:26
Il y avait un homme qu'on appelait Saül.
kulikuwepo mtu mmoja alikuwa anaitwa Sauli.
Cet homme avait reçu la mission de son père,
Yeye mtu alipokea kazi kutoka kwa baba yake,
mais aussi longtemps qu'il n'a pas été touché par Dieu, il n'a pas trouvé les ânesses perdues de son père.
na yeye kwa sababu hakuguswa na Mungu hakuweza kuona wale punda waliokuwa wamepotea.
Mais il est arrivé que quand il s'est rencontré avec l'homme de Dieu,
Lakini ilitokea walipokutana na mtumishi wa Mungu,
il lui a donné la directive qu'il devait prendre.
na yule akampa mwelekeo aliofuata na kwenda kupata punda.
Et il lui a dit ceci, que le Saint-Esprit te saisira
Akamwambia hivi kwamba Roho wa Bwana atakugusa, Roho Mtakatifu atakugusa,
et tu seras transformé à un autre homme.
na wewe utabadilishwa kuwa mtu mwingine.
Pour que le Saint-Esprit te saisisse
Hivi Roho Mtakatifu apate kukugusa,
et que la transformation entre en toi,
hivi mabadiliko yaingie ndani mwako,
il faut que tu te rencontres avec les gens qui descendent du haut lieu.
inatakiwa ukutane na watu wanaotoka mahali pa juu. Amen.
Nous avons pris Éphésiens chapitre 4,
Hapo ndio tulipochukua sasa Waefeso 4 inayosema hivi.
qui dit ceci. Que signifie il est monté?
Inamaanisha nini alipanda na inamaanisha nini alishuka?
Que signifie il est descendu? Celui qui est descendu, c'est le même qui est monté afin de remplir toutes choses.
Yule aliyeshuka ndio yule yule aliyepanda, ili apate kutimiza kila kitu.
Quand il a rempli toutes choses,
Alipotimiza kila kitu,
il a fait descendre maintenant ce qu'il a rempli.
na yeye akashusha sasa kile alichotimiza.
Et quand ceux qui sont remplis descendent,
Na wakati yale aliyotimiza anaposhuka,
ils descendent avec le toucher de Dieu
akashuka sasa na mguso wa Mungu na iliyokuwa na uwezo wa kubadilisha.
qui a la capacité de transformer. Qui était monté?
Ni nani aliyepanda?
C'était le Seigneur Jésus.
Ni Yesu Kristo.
Il est monté avec des captifs.
Yeye alipanda na walifungwa.
Et ces captifs-là, c'est le ministère de la parole. Alors pour terminer, nous disons ceci.
Kwa kumalizia tunasema hivi, mabadiliko
La transformation est fonction du véritable ministère de la parole.
ni matokeo ya kazi kamilifu ya neno.
Et quand vous écoutez le véritable ministère de la parole,
Na unapopokea huduma sahihi halisi ya neno,
il transforme ta vie sur tous les plans.
na hiyo huduma itabadilisha maisha yako yote katika kila idara,
Non seulement sur le plan spirituel,
sio tu katika idara ya kiroho, pia hata katika idara ya
mais aussi sur le plan physique.
Les finances,
Katika uchumi, hata katika vitu,
les matériels, sur tous les plans possibles.
hata katika maeneo yote yanayowezekana.
C'était pour moi
Hiyo ndio ilikuwa kwangu
une manière de vous dire au revoir.
namna moja wapo ya kusema kwa heri.
Et si le Seigneur le permet,
Mungu akiruhusu tena,
nous nous rencontrerons encore prochainement.
tutakutana tena siku zijazo.
Soyez touchés par ces petits mots
Uguswe na neno hili,
et que cela mène en vous la transformation.
na hii neno iache mabadiliko makubwa ndani mwenu.
Que Dieu bénisse.
Mungu awabariki. Hallelujah. Mungu akubariki sana. Powerful. God bless you so much.
Mungu akubariki sana, neno nzuri sana.
Pia ninamshukuru Bwana kwa ajili ya mtu huyu,
À cause de cet homme qu'il a fait travailler d'une certaine manière.
jinsi alivyomtumia kwa namna nyingine.
Nous sommes venus et nous avons appris beaucoup de choses.
Sisi tumekuja na tumejifunza vitu vingi.
Merci pour toute l'équipe qui a organisé le congrès.
Asanteni sana timu zote ambazo zimefanya maandalizi ya kongamano hili.
Nous avons été bien reçus.
Sisi tumepokelewa vizuri sana.
Alléluia.
Haleluya.
Et tel que vous me voyez, je suis arrivé mince, mais léger aussi.
Mimi mnavyoniona kweli nilikuja nimekonda, lakini nimeongezeka.
Ça veut dire que vous nous avez bien traités.
Inamaanisha kwamba kwa kweli nyinyi ni wakarimu na mmetupokea.
Alors, bien aimés, nous avons parlé, nous avons dit ceci.
Wapendwa, tulisema na tuliongea tukafundisha hivi.
Nous sommes dans les psaumes 115, verset 16,
Tuko katika Zaburi ya 115 mstari wake wa 7.
qui dans les plans de Dieu, Dieu a voulu rester dans les cieux
Kama katika mpango wa Mungu, Mungu alipenda kubaki mbinguni
et il a donné la terre aux hommes.
na akatoa ulimwengu kwa wanadamu.
L'homme devait régner.
Ilibidi mwanadamu atawale,
Mais nous avons perdu cela au jardin d'Éden.
lakini tukapoteza katika bustani ya Edeni.
Mais avec Jésus-Christ, nous avons retrouvé cela.
Na kupitia Kristo tukarejeshewa ule utawala tena.
Nous avons une conviction aujourd'hui.
Leo tuna uhakika
Nous n'aurons pas,
kwamba hatutakuwa tena, tayari tumeshapata.
mais nous avons déjà. Dieu lui a donné la grâce pour fabriquer tout ce qui est nécessaire pour lui dans le monde.
Mungu amempa neema ya kuweza kuunda, kutengeneza kitu chote cha muhimu duniani hapa,
Et fabriquer aussi toutes les choses pour les autres afin de pouvoir les faire.
na pia apate kuunda na kutengeneza vitu kwa ajili ya wengine ili wapate kutawala.
Mais bien aimé, je vous dis ceci.
Wapendwa, niwaambie hivi,
Rien n'est impossible à celui qui croit.
hakuna kisichowezekana kwa anayeamini.
Le Christocrate, son langage, c'est celui-ci.
Na Kristokrasia kauli yake ni hii
J'ai été crucifié avec Christ.
kwamba mimi nilisulubiwa na Kristo, sio mimi naishi,
Ce n'est plus moi qui vis, mais c'est Christ qui vit en moi.
ni Kristo anaishi ndani mwangu.
Donc la vie que je suis en train de mener, c'est la vie du véritable vainqueur.
Maisha ninayoishi sasa ni maisha ya yule aliyeshinda kamili, na yule aliyeshinda,
Et le véritable vainqueur, c'est Christ. Pour moi, c'est aussi une façon de vous dire au revoir.
na kwa mimi pia ni namna kwambieni kwa heri.
Moi et ma femme, elle peut se mettre debout.
Mimi pamoja na mpenzi wangu, mke wangu anaweza kusimama.
Vous savez, nous avons souffert longtemps dans le ministère, je n'aime pas la laisser toute seule.
Sisi tumepata shida sana katika huduma, ndio maana sitaki kumwacha na safiri naye tu.
J'ai souffert, elle a souffert avec moi, je dois aller partout, partout.
Mimi nimepata shida na amepata shida na mimi, kwa hiyo sasa natembea naye kila sehemu.
Alors tu viens, nous disons au revoir.
Njoo na wewe pia useme, na wewe useme uaje hapa hapa. Haleluya, tupige makofi. Haleluya. Haleluya. Naomba picha, piga picha. Haleluya. Amen. Makofi mazuri kwa mama na baba. Hao wazee wetu. Nimkaribishe pia Mchungaji Jerome. I welcome Pastor Jerome just for 3 minutes.
Est-ce qu'on peut applaudir pour le Seigneur?
Tunaweza kupiga Bwana makofi.
Amen, amen.
Amen, amen.
J'ai parlé sur le verset de base
Niliongea kuhusu kitabu chetu mama,
pour montrer comment Élie peut dire à tout un peuple,
jinsi gani ambavyo Elia angesema kwa taifa kubwa, hana na wasiwasi wala uoga na mfalme, aogope Yezebeli
il n'a pas peur du roi, il n'a pas peur de Jézabel, il n'a pas peur des 450 prophètes de Baal.
wala aogope hata wale manabii 450 wa Baali.
Et quand il parle, il ne cite même pas le nom de Dieu.
Anapoongea yeye mwenyewe
Parole, il n'y aura pas la pluie.
Akasema kwa neno langu mimi hakutakuwa mvua.
Qu'est-ce qui faisait qu'Élie puisse parler comme ça?
Kwa nini alikuwa anajiamini kiasi hicho?
Il était aussi un christocrate dans son temps.
Yeye alikuwa pia Kristokrati ule wakati wake.
Ce qui faisait de lui, c'était la puissance qu'il avait reçue de Dieu.
Kilichomfanya yeye ni nguvu aliyoipokea kwa Mungu.
Il pouvait s'identifier à Dieu.
Yeye alikuwa gisi, alijua gisi ya kujitambulisha kwa Mungu.
Jésus-Christ dit ceci: tout ce qui croit en moi, il fera des choses que je fais.
Yesu Kristo anasema wote wanaoniamini mimi watafanya yale ninayofanya na watafanya hata zaidi.
Et il en fera plus. À un certain moment de la vie, tu n'as pas besoin seulement d'engager Dieu.
Haya, katika mazingira fulani ya maisha hauhitaji tu kuinvolve Mungu.
Tu n'as qu'à prononcer toi-même et Dieu qui est derrière toi accomplit ce qu'il veut.
Wakati mwingine unaweza kusimama wewe, unasimama unatamka mwenyewe na Mungu yuko nyuma yako kwa ajili ya kutenda hicho.
Jésus avec les disciples, Jésus est en train de leur parler des choses à venir.
Yesu akiwa na wanafunzi wake, akiwa anawaambia kuhusu mambo yajayo, wale wanafunzi
Les disciples disent, c'est à ce moment comme celui-ci que tu viendras restaurer Israël.
wanasema kwamba kweli ndio jinsi ambavyo utakuwa mazingira kama haya ndio jinsi utakapokuja kurejesha Israeli.
Jésus leur dit, ce n'est pas à vous de connaître le temps,
Yesu akamwambia, anasema sio nyinyi mnatakiwa kujua wakati, lakini nyinyi mtapokea nguvu.
mais vous recevrez une puissance. Un chrétien sans la puissance ne peut pas connaître la transformation.
Mkristo bila nguvu hawezi kujua mabadiliko.
Le monde d'aujourd'hui appartient aux hommes puissants.
Ulimwengu wa sasa unamilikiwa na watu wenye nguvu.
Si tu n'es pas puissant politiquement, dans la politique, tu ne peux pas régner.
Wewe kama una na nguvu katika siasa hauwezi kutawala.
Si tu n'es pas puissant dans les finances, tu ne peux pas régner.
Kama hauna nguvu kiuchumi huwezi kutawala.
Si tu n'es pas puissant dans le mariage, tu ne peux pas régner.
Kama hauna nguvu katika ndoa huwezi kutawala.
Un enfant de Dieu désire la puissance.
Mwana wa Mungu anatakiwa.
Amen. I want to, on behalf of the team Uganda,
Kwa niaba ya timu kutoka Uganda
we want to thank you very much for hosting us.
tunawashukuru sana kwa kutupokea,
The hospitality, the protocol, team.
yaani huduma za ukarimu na wale wakaribishaji.
Pastor Kapeta, thank you very much.
You are welcome.
And your wife for the great work.
Kapeta, asante sana pamoja na mke wako.
Amen. I just want to read three verses.
Amen.
Nataka tu kusoma maandiko matatu.
Some of the things our colleagues have been speaking, we have not heard them, but if I'm reading something that has been read, it's a confirmation.
Baadhi ya vitu ambavyo walisema ndugu zetu hatukuweza kuvisikia, lakini nikisoma kitu ambacho ndugu zetu wamekisema basi ni uthibitisho.
Amen. James chapter 1, verse 22.
Yakobo sura ya kwanza mstari wa 22,
He will interpret because of time.
atatafsiri kwa sababu ya muda.
But be doers of the word.
Lakini muwe watendaji wa neno,
Obey the message. Obey the message.
tii ule ujumbe,
And not merely listeners to it,
na sio tu kuwa wasikilizaji wake,
betraying yourselves into deception by reasoning contrary to the truth.
mkijisaliti wenyewe na kujiingiza kwa mambo yako kinyume na ukweli.
For if anyone only listens
Lakini kama mtu akisikiliza tu,
to the word without obeying it,
akisikiliza neno bila kulitii
and being a doer of it,
na sio kuwa mtendaji wa hilo neno,
he is like a man who looks carefully at his own natural face in a mirror.
ni kama mtu anajiangalia kwa makini uso wake katika kioo,
For he thoughtfully observes himself
kwa maana anajiangalia kwa makini,
and then goes off and promptly forgets what he was like.
alafu anapoondoka mara anasahau alijionaje.
Throughout this week, God has been faithful.
Katika wiki nzima hii Mungu amekuwa mwaminifu, amesema nasi kutoka moyoni mwake, mmebarikiwa, mkazaeni, mkajizidishe, mkajaze nchi.
He has spoken to us from his heart. You are blessed, be fruitful, multiply, replenish, and take dominion. Give you money, much money, big money in your hands in the name of Jesus.
Mungu akupe pesa jina la Yesu, uwe mwaminifu na ukazae matunda.
Be faithful and be fruitful. Amen. God bless you.
Mungu awabariki.
Hallelujah. Makofi. Karibu sana Dr. Eli.
Bwana Yesu asifiwe. Nilitamani kuwepo siku ya mwanzo,
I wish to be there since the beginning,
lakini kampendeza Mungu nifike hapa siku ya Alhamisi,
but God wishes I came here on Thursday.
lakini si achelewa,
But I did not delay
kwa sababu niliweza kupata mchungaji Baraka,
because I got Pastor Baraka,
jirani wa kitanda,
my bed neighbor.
Akanifundisha maneno ya siku ya kwanza, ya pili mpaka ya tatu.
He taught me all the teachings from the first day up to the day I came.
Mungu akuona akubariki.
God bless you so much, Pastor Baraka.
Maneno ni haya:
So this is what I want to say.
utawala wa Kristo.
Rulership of Christ.
Hapawezi kuongea mambo ya utawala wa Kristo kama hakuna utawala unapingana na Wakristo.
We cannot talk about Christ's rulership if there is no other rulership resembling to that of Jesus.
Utawala wa dunia
The rulership of this world,
ni ile unapingana na utawala wa Kristo.
it is that one which is fighting against the Christ rulership.
Mawazo ya hii kongamano
So the thought of this conference,
mwisho yayo kama leo.
the end of it as today,
Efeso chapter yake ya 4
at the book of Ephesians chapter 4,
mstari wa 23 24
verse number 23 to 24,
inatuelezea hivi:
that book says this:
kwa sababu mmefundishiwa kumtambua Kristo,
because you have been taught to discover Christ,
na kama kweli mmemtambua Kristo,
if truly you have discovered Christ,
mtabadilishwa kwa watu wapya.
so you are going completely to be made new.
Tunatumainia pamoja na wachungaji wote hawa
We hope all of us, together with these pastors,
ya kwamba wakati tutatoka hapa
that the time we're going to move from here,
hatutakuwa wale waliingia hapa siku ya Jumapili iliyopita.
we shall no longer be the same people who came here last Sunday.
Tuna deni ya kulipa.
So we have a debt to pay.
Ufalme wa dunia
The kingdom of this world,
inafaa wakati tatutazama
in the time will come, they will see on us.
isiongee.
When they will check us, they won't talk anymore.
Na kupatia mfano
Kwanza, alafu tutawapa wengine nafasi ya kuongea.
Que le Seigneur nous bénisse abondamment.
Mungu awabariki sana.
Je passerai tout le temps à remercier les gens ici.
Mimi kila wakati nitaendelea kuwashukuru watu hapa.
Je remercie mon père Pierrot Panda.
Nianze kumshukuru kwanza baba yangu Pastor Piero Panda.
C'est quelqu'un qui se soucie de mon ministère plus que moi-même.
Yeye ana uzuri sana na huduma yangu kuliko mimi mwenyewe.
Je remercie le bishop André, je remercie tous les pères qui sont ici.
Namshukuru pia Askofu Andre na watumishi wa Mungu wote.
Vous, je ne vous remercie pas, mais je vous aime.
Wewe sitakushukuru lakini nakupenda. Haleluya.
J'ai appris quelque chose auprès de vous.
Nimejifunza kitu kutoka kwako.
Vous n'êtes pas pasteur.
Wewe sio mchungaji.
Vous n'êtes qu'un simple serviteur.
Wewe ni mtumishi tu wa kawaida. Haleluya.
Vous voulez tout faire à l'église.
Mnataka kufanya kila kitu kwa ajili ya kanisa.
Vous êtes protocole, chantre.
Wewe unaimba, wewe ni protocol, wewe kila kitu unafanya.
Wow.
Haleluya.
Je vous aime de tout.
Nakupenda sana.
Merci beaucoup.
Mungu akubariki sana.
Je remercie maman.
Namshukuru pia mama.
Je dirai tout ce que j'ai vu chez vous à la maison.
Nitakwenda kumwambia mke wangu yote niliyoyaona kwenu.
Je vous aime, église.
Ninawapenda sana kanisa.
Je ne sais pas si vous m'aimez aussi.
Sijui kama nyinyi pia mnanipenda.
Alors, je n'ai qu'un conseil à prodiguer à l'église.
Mimi nina ushauri mmoja tu nataka niutoe kwa kanisa.
Il ne faut pas tout attendre pendant les cultes.
Msio mnasubiri tu vitu vyote unasubiri wakati wa ibada.
La conférence est un moment qui impacte les ministères.
Unajua wakati wa makongamano kama huu ni wakati ambao kuna nguvu ya ushawishi kwenye huduma.
La plupart des miracles que Jésus a accomplis dans son ministère,
Mara nyingi miujiza mikubwa yote ambayo Yesu Kristo alitimiza katika huduma yake,
Jésus a accompli son ministère, ses miracles en route.
yeye alitimiza miujiza mingi akiwa barabarani.
Beaucoup de miracles de Jésus se sont accomplis en route.
Miujiza mingi ambayo Yesu alifanya katika Biblia imefanyika tu barabarani.
Ce n'était pas dans un culte.
Hakuwa anafanya miujiza sana kwenye ibada.
Et Jésus ne disait pas aux disciples le matin, allons, vous allez voir comment on maudit le figuier.
Yesu alikuwa anawaambia watu kwamba waumini wake kwamba wanafunzi wake, twendeni mtaona hii safari, mtaona jinsi ambavyo mzeituni utakwenda kukauka.
Il ne disait pas aux disciples, allons, vous allez voir comment Zachée sur l'arbre.
Alikuwa hajawahi kuambia twende huko tutamkuta Zakayo, uone atakapopanda kwenye mti alafu atashuka. Hapana.
C'est celui qui acceptait d'accompagner Jésus sans savoir où il va qui vivait ces miracles.
Ni mpaka yule ambaye alikubali kuingia kwenye msafara wa Yesu. Wanakwenda ajue wanakwenda wapi, ndiye aliyekuwa anaishi miujiza hii.
Aujourd'hui, il faut éliminer la génération de Jean-Baptiste.
Leo inatakiwa sasa tuwe na kizazi cha Yohana Mbatizaji.
Jean-Baptiste, c'est quelqu'un qui a baptisé Jésus, mais qui ne se promenait pas avec Jésus.
Sasa wakati huu tunakuwa sasa na kizazi cha watu kama Yohana Mbatizaji, kwa sababu
Et la
Ilifikia wakati Yohana Mbatizaji akawa na wasiwasi sasa. Unaona madhara yake, kuto kutembea na Yesu, akawa na wasiwasi kwamba kweli niliyembatiza mimi ndio Yesu mwenyewe.
Pourquoi? Parce qu'il ne vivait pas ce que Jésus vivait.
Kwa sababu gani? Kwa sababu alikuwa tena aishi yale ambayo Yesu alikuwa anaishi.
Et quand il a envoyé les disciples,
Na alipotuma wanafunzi waje wakachunguze,
Jésus leur a dit, allez lui dire ce que vous voyez.
akatuma wanafunzi wake wakamuuliza Yesu kama ni yeye. Alafu wanafunzi wanafika kule, Yesu anawaambia nendeni muambie Yohana Mbatizaji, muoneshe yale ninayofanya.
Il y a des choses que nous cherchons qui sont déjà dans les hommes.
Kuna vitu ambavyo tuko tunavitafuta, kumbe viko tayari ndani ya watu.
Et ce que Dieu a déjà donné aux hommes, il ne faut plus le demander à Dieu.
Yale yote ambayo Mungu ameshakuwapatia wanadamu, hapana kuyaomba kwa Mungu.
Le manteau.
Namkaribisha Pastor Pascal Peya.
Karibisha Mchungaji Pascal.
Merci beaucoup. Que le Seigneur vous bénisse.
Asante sana na Mungu awabariki.
Amen, amen.
Amen, amen.
Je n'ai pas le temps de remercier les gens,
Mimi ni sina muda sana,
mais en passant,
ni kwa kupita.
sincèrement, merci à mon papa
Nataka tulimshukuru kwanza baba yangu wa kiroho,
qui me prend comme son sac.
yeye aliyenichukua kwenye mkoba wake.
Alléluia.
Haleluya.
Aujourd'hui, je suis là, c'est parce qu'il a tout fait pour que je sois avec vous.
Leo niko hapa kwa sababu amefanya kila kitu ili nipate kuwa pamoja nanyi.
Que Dieu vous bénisse, papa.
Mungu akubariki sana baba.
Et je bénis les hommes de Dieu.
Mungu anabariki tena watumishi wa Mungu.
Je vous bénisse également, que Dieu vous bénisse.
Niseme tu kwamba Mungu awabariki.
Je bénis mon papa et maman, que le Seigneur vous bénisse.
Nabariki tena baba yangu huyu na mama, Mungu awabariki sana.
Nous bénissons tous les services de protocole,
Tunabariki pia wahudumu wote wa protocol,
tous ceux-là qui nous ont assistés,
wote ambao mmetuhudumia, mmetupa chakula,
qui nous ont nourris, tous ceux-là qui ont pris soin de nous.
na ninyi wote ambao mmetujali.
Que le Tout-Puissant vous bénisse. Christ de Nazareth n'est rien d'autre que le langage de Dieu.
Yesu Kristo wa Nazareti, yeye si mwingine, ni kauli ya Mungu pekee.
Alléluia.
Haleluya.
Jésus, c'est lui la puissance de Dieu.
Yesu yeye mwenyewe ndio nguvu ya Mungu.
La terre a été créée.
Ulimwengu
Il y avait le ciel et la terre qui étaient informes.
ulikuwa hauna umbo.
Il a fallu la parole pour donner la forme à la terre.
Ilibidi ipatikane neno ili ipate kuleta umbo kwenye ulimwengu.
Et si tu as cette conception, ta vie qui n'a pas de forme, c'est possible ce soir qu'elle prenne la forme.
Na ukisha kuwa na wazo hilo kwamba maisha yako hayana na
C'est possible ce soir
inawezekana pia jioni ya leo kwamba maisha yako yalikuwa hayana umbo yapate umbo.
qu'elle reprenne la forme. Alléluia.
Amen.
Oui, bien-aimés frères et sœurs, Jésus n'est rien d'autre que la parole
Wapendwa, Yesu Kristo si mwingine, ni neno tu,
qui avait été là au commencement.
neno iliyokuwepo hapo mwanzo,
Cette parole qui a fait de nous ce que nous sommes.
na hiyo neno iliyofanya sisi tuwe jinsi tulivyo, na hiyo neno ina uwezo
Et cette parole a la capacité de te délivrer de toute force du ténèbre sur ta vie.
wa kufungua kwenye nguvu zote za giza.
Tout ce que je vais te dire, conserve la parole.
Chochote nachotaka kukwambia kwamba uzingatie neno, tembea, tembea kulingana na neno.
Marche. Marche dans la parole. Aie la parole en toi.
Wewe penda neno
Et toutefois que l'ennemi s'élèvera, cette parole combattra à ta place.
kila wakati atakapoinuka adui, hili neno litasimama katika nafasi yake.
Alléluia. Tu n'auras plus à combattre, mais cette parole te dit, le combat n'est pas à toi, c'est à elle.
Wewe hautasimama kupigana, lakini neno hili litasema kwamba vita si vyako, vita ni vyako.
Alléluia. Que le Seigneur Tout-Puissant vous bénisse au nom de Jésus.
Haleluya. Mungu awabariki.
Merci beaucoup.
Amina baba. Hallelujah. And the wife.
Kwa sababu nilipofika mahali hapa,
Because when I arrived here,
moyo wangu ulibarikiwa na vile ambavyo mtumishi wa Mungu anafanya kazi hapa.
and my heart was blessed the way the man of God is ministered here.
Macho ya rohoni yaligundua kitu ndani yake.
And my spiritual eyes saw and discovered something from him.
Unajua, usimsifie mtu akiwa tu yuko amekufa.
God, don't praise somebody when he's dead.
Huo unakuwa ni unafiki.
That is hypocrisy.
Lakini bora umwambie akiwa yuko hai.
So better you say that when he's still alive.
Umepewa neema ya unyenyekevu.
God has given you humbling spirit.
Kuna watu wengine ni wakorofi, tumekusumbua wiki hii.
I know some of people are very complicated, I know.
Tunachelewa kuja.
So people, we are delaying to come.
Kanisani muda ni saa fulani, viti viko tupu, watu hawajafika.
Sometimes the time of starting the meeting, you found empty chairs, people are not there.
Lakini kila nikitazama sura yako
But when I look on your face, but I see you are just laughing.
naona unatabasamu tu. Hii ni roho ya unyenyekevu.
This is the humbling spirit. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nami nina kila sababu ya kumtukuza Mungu.
I have also the reason to thank God.
Hii ni mara yangu ya pili kuwepo kwenye conference ya Christocracy,
This is my second time to assist or to participate in the Christocracy conference.
na ninaamini kwa 100% ni mwana Kristokrasia.
I believe also 100% that I am also a Christocrat.
Ninaamini hivyo kwa sababu
I believe that because
nipo Morogoro,
I am in Morogoro,
lakini kwa sababu mama na yeye ni mwana Kristokrasi,
because my wife, she's a Christocrat,
tumempata mtoto mwana Kristokrasi.
and we got also a kid in Morogoro, a Christocrat kid.
Ninaamini na yeye atazaa,
I believe that he's going also to give back.
sababu ndio kanuni ambayo Yesu ametuambia
That is now the principle of Christocracy.
tuzae matunda.
That is the principle of Christocracy, so to bear fruit.
Nikiangalia kwa mabishopu nashindwa niseme nini,
If I look over these bishops, I am lack of words.
lakini nimebarikiwa kwa asilimia zote.
But I'm so blessed 100%.
Mungu awabariki.
Ndani ya wiki mbingu zimekuwepo hapa, zimeshuka zikiwatumia watumishi wa Mungu hapa.
Amen. The heaven came down and used the man of God.
Hakika nimejisikia kubarikiwa sana.
Personally, I am very blessed.
Kabla ya yote nimshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Pastor Kapeta
First of all, I thank God for the man of God, Pastor Kapeta, together with Mama,
pamoja na mama ambao wakatukumbuka kutukaribisha katika kongamano hili.
those who remember us and they welcomed us into this conference.
Ni mara yangu ya kwanza kuwepo kwenye kongamano hili.
It is my first time to participate to this kind of conference.
Hakika tumeongezewa maarifa.
So we have added knowledge.
Pia Peter akasema uje na vijana.
And he told me that come with the yoke.
Ninamshukuru Mungu, vijana wakaitikia na leo wamefika hapa.
I thank God. And the yoke accepted and they came.
Naamini kwamba kila mmoja amejifunza, watanisaidia huko kuwa shuhuda.
I believe that each one of them has learned something. So there will be a great testimony.
Sitakuwa msemaji peke yangu, hao watanisaidia kwenda kuambia na wengine.
I won't be alone. I won't be the only one person to tell this testimony.
Kweli wako sawa, wao watasema.
They will do it also.
Mungu wa mbinguni awabariki sana watumishi wa Mungu.
God bless you, man of God.
Toka kwenye umaskini leo, tumepewa bure.
Yeah, move from the poor.
Ukibaki kwenye umaskini huko, ndugu yangu, umejitakia mwenyewe.
Move from the poverty. Because that side it is your will.
Tumepewa mtaji tena bila gharama yoyote.
We have been given
Elimu kama hiyo toka hapa, wenzetu wanalipia pesa, lakini sisi leo Mungu ni wa neema, tumepewa bure.
the wisdom like this. Some of people, they use pain, but us, God has given us free. We have been given free.
Nani amelipia hapa?
Who paid?
Kila mtumishi wa Mungu alipokuwa anasimama hapa na somo lake, tumekuwa tunalipa pesa.
Yeah. Who saw a man of God when he stood up here before he preached us man?
Lakini ashukuriwe Mungu, wamepewa bure, wametupa bure.
No. Glory be to the God. They have been given free. They came to release free.
Mungu wa mbinguni awabariki sana.
God bless you so much.
Karibuni Mbeya, nimewapenda sana.
You are welcome to Mbeya. I love you so much.
Uwanja ni mzuri wa Mbeya, karibuni.
You are welcome. Just come. Mbeya is great.
Atawaleta.
Pastor will bring you.
Karibuni sana.
You are welcome.
Nipende kuwaaga watumishi wa Mungu.
I want just to say a word by.
Huwa linaletaga masikitiko fulani.
Sometimes it brings sadness.
Tunapoonana inakuwa ni furaha na shangwe.
When we meet, we feel joyful and we praise.
Marehemu baba yangu alikuwa alipendi neno kwa heri.
My late father did not like bye.
Alikuwa hapendi mno neno kwa heri.
He did not like.
Alikuwa anapenda neno wow.
Yeah, he liked to say, wow.
Amen.
Amen.
Tujipe moyo, tusipoonana mwakani, kama Yesu hajarudi tutaonana hapa.
Strengthen yourself. Before the coming of Jesus, we're going to meet again.
Kama sio hapa, basi wote tukaonane mawinguni.
If it won't be here, but we may meet in heaven.
Tunapomlaki Bwana wetu Yesu Kristo anaposhuka kututwaa, anaposema wanangu pumzikeni, mmefanya kazi duniani, tukakae pale alipo.
Hallelujah. We are going to meet there to the King of Kings. Going to give us rest. We are going to sit with him.
Amen. Mungu wa mbinguni awabariki.
God bless you.
Ni mwimbaji, utapata mafundisho kupitia kuimba kwa dakika kidogo.
If as a singer, you may get some preachings from my ministry of singing.
Wenye kuangalia upepo hatapanda, naye Vizuri sana.
You took care of us.
Ninasema asante kwa watumishi wote.
I said thank you. Thank you to all men of God.
Ninasema asante kwa Bishop Kapeta.
I said thank you to Bishop Kapeta.
Hata Mama Beya umetulinda vizuri.
And I said thank you also to Mama Beya.
Biblia inatuambia mu Deutéronome 28 verset 3.
The Bible says in the book of Deuteronomy 26, verse number 3, yeah.
Inasema, tu seras béni dans la ville
The Bible says you're going to be blessed in the city,
et tu seras béni dans le champ.
and you'll be blessed in the fields.
Ya kusema yote hii tulikula kama chakula ya kiroho,
So I mean all the spiritual food we had,
tukiitumie
we want to use them.
na tutapanda na tutatawala mtauni mzima.
When we use them, we are going to have rulership over all the city.
Ila niseme tu Pastor Kapeta na Mama Kapeta, Mungu awabariki sana.
Let me just say, Pastor Kapeta and Mama Kapeta, be blessed. Amen.
Ninawapenda.
I love you.
Pastor, uliponiambia kwamba jaribu kushare na watu kwa habari ya Kristokrasia,
When Pastor told me that try to share with people about Christocracy,
nilifanya hiyo kazi.
I went and I did it.
Na ndio maana tumekuja na watu wawili
That's why we brought two pastors
kama wanachama wapya.
as a new member.
Bado tutaendelea, naamini mwakani tutakuja na watu wengine zaidi.
And we believe that next year we're going to bring more people.
Na zaidi ya yote tunatamani kuandaa kongamano kama hili ili mje Morogoro mlifanye.
Wow. Over all things, we want to arrange also another conference like this in Morogoro for this Christocracy education.
Kwa sababu kuna watu wengine hawajapata vitu kama hivyo, lakini tukiwafikia watavipokea na Mungu atawainua kupitia hivyo.
Because there are many people who have not get the teaching like this, but when they will hear about it, they can receive and can help them.
Kwa hiyo karibuni sana Morogoro.
You are welcome in Morogoro. Thank you.
Mwakani naomba mtufikirie ili tukaandae.
Next year, think about us. We are going to do that.
Amina.
Ninamshukuru kwanza Mungu
I thank, first of all, God
kwa matendo makuu aliyoyatenda.
for the great things He has done.
Pia ninamshukuru Mungu kwa ajili ya familia yangu na mume wangu,
I thank God for my family and my husband,
jinsi alivyotushikilia katika kazi hii.
the way He has supported us in His work.
Tatu, nashukuru wanangu wote wana El Shaddai.
And he said, I thank all my children in El Shaddai.
Siwezi nikawafikia wote kwa jina, yani nawapenda wanangu.
I don't want just to go by name, but I love visitors from different churches.
Makanisa mbalimbali tunawapenda, maana nyinyi mmeonyesha kwanza upendo kwetu.
We love you so much because you have shown us your
Hakika tumeona kwamba tuna watu.
but we have discovered that you are people behind us.
Bila kupoteza muda mrefu, wana Kristokrasia ni wengi, ni wengi, lakini Mungu mnayemtumikia atawabariki zaidi ya yale ambayo sisi tumewapa.
So I don't want to waste time. So we have a lot of Christocrats. So God you are serving is going to bless you more than what we are going to give you.
Hatujawapa chochote.
We don't have anything to give you.
Mimi natamania Mungu awapatie zaidi.
Me, I want God to give you more.
Sisi tunaona hatujawapa chochote.
As I've given, no, we don't have anything to give you.
Kwa kifupi, nilikuwa nataka niwashukuru watumishi wa Mungu wa wasita ya kiroho, asubuhi, jioni, na mafundisho yenu hatuwezi tukayasahau.
Briefly, I want to just to thank you. They gave us spiritual in the morning and the afternoon. We won't forget your teachings because I have testimony about the teaching.
Maana mimi nina ushuhuda sana kwa ajili ya mafundisho hayo. Na katikati ya kongamano hili